Dakika 15 20. Okay, haina neno. Dawa uliacha kutumia mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 12 kama tarehe 20
Kama tarehe 20.
ndo dawa iliisha. Ile ambayo uliniambia niwe natumia mara mbili kama sikosei.
Unaweza ukasogea hapa nikakuelimisha kidogo. Macho yako yanaona vizuri?
Ndio.
Yanaona vizuri? Unaona nini?
Mimi hapo naona mstari mmoja.
Alafu kitu kingine unachokiona?
Kama kuna ukungu ukungu.
Sasa hii ndio nataka kuelimisha. Na sio kuelimisha, kukushauri.
Ndio.
Ukiufuata ushauri vizuri, ukiuacha vizuri vile vile. Lakini ushauri wangu lazima utumie dawa, huu ukungu usitoke, kwa sababu huu baadaye unaweza ukatengeneza mstari wa positive, kwa sababu hii ni chemical.
Sawa.
Unaweza ukatafsiri kama mafuta, lakini kwa uzoefu wangu hii ni chemical. Hii inaweza ikajikusanya. Ikishakuwa dakika 4 haijachora positive, huyu mtu hawezi kuwa na virusi. Ikija kuchora nje ya dakika 5 au 4 au 3, sawa, ni kitu cha ziada kiliokuwa ndani ya mwili. Ndio maana mtu unampa, akishatumia ile dozi ya kwanza ya matibabu akapata mstari mmoja, unampa period ya mwezi mmoja na matumizi ya mwezi. Ukimaliza akipata tena negative, unachoangalia ni hii damu inasafika kiwango gani. Unampa sasa miezi mitatu. Miezi mitatu hii haikuonekana, huyo mtu mruhusu aende zake.
Sasa mpaka hapa tuna dakika 5, hakuna mstari wa positive unaochora, lakini hii inaweza ikajikusanya kwenye dakika 8 au 9 ikaanza kwa mbali kuonesha, na utizama hata kushoto kwako unaona kama kuna alama fulani ya weusi inajikusanya. Sio kama unanielewa ninachokiongea.
Naelewa.
Sasa inaweza ikasafishika, lakini hii ni danger kwenye damu, ni hatari. Haya bwana, tusubiri. Unaona nilivyokuambia?
Ndio.
Hebu tazama tena kwenye dakika ya 7 huku kushoto kwa kwenye T, unaona kama kuna alama fulani ya ukungu ambao ni huku umejitenga.
Ndio. Ndio.
Sasa huu unavutwa na smaku hii, inaweza ikaanza kutengeneza neno mstari. Sawa. Sasa hii ndio haitakiwi.
Sawa.
Si kama unanielewa?
Nimeelewa.
Haya. Kuna kimvuli kwa ubazi wa huku ambacho ukitizama kipimo huku kuna ishara ya T, hii namba ya T, sawa, unaona kuna alama fulani kama ya kimvuli, sawa.
Mm. Ndio, sawa. Mm.
Sasa hii lazima mwenye uzoefu wa vipimo atakupa tena miezi 3 ili upime kabla. Kama kweli watajikusanya, ina maana utatengeneza neno positive. Sasa ukiliondoa hili utanusurika naye, ukinusurika na hii unakuwa bado uko negative. Kwa ushauri wangu fuata utaratibu huo. Sasa ni hiari, ushauri ni hiari, sio lazima. Ukiona unafaa haya, ukiona hufai utajua wewe. Lakini hata hivyo mshukuru Mungu tokea mwaka jana mpaka leo miezi zaidi ya kadhaa, sio?
Ndio. Almost miezi 7.
Naam, miezi 7 ni hatua nzuri.
Miezi 7.
Miezi 7 bado unatafuta virusi kwa taa. Takiwa mshukuru Mungu sana.